Assalamu alaikum. KCSE 2019. Topic hii inaitwa formula and variation. Kuna variation aina nyingi, kuna direct variation na inverse variation. Hizo mbili mara nyingi huwa zinachanganywa kwenye joint variation. Alafu kuna na variation nyingine inaitwa partial variation. Zote ukizitaka utazipata wapi? Utazipata kwenye kitabu KCSE Made Familiar Form 3. Tuanze swali la tatu. Hii ilikuwa kwenye 2019 paper 2. Naona paper 2 hapa, chapa serikali hiyo. Paper 2 question 3 yasemaje? A quantity P varies inversely as the square of another quantity L. P varies inversely, inversely waweka 1 over. Ungeambiwa varies directly ungeweka hivi hivi as the square of L. Kwa hivyo varies inversely as the square of another quantity L. Kwa hivyo hapa chini tutaweka L squared. Tuko pamoja? Hii ndo formula yake. Ukiondoa hii alama ya proportional ambayo ndo alama ya kuvari, huwa weka nini? P is equals to K times 1 over L squared, ambayo itakuwa ngapi? Itakuwa 1 times K ni K, alafu chini over L squared. Haya maswali yanapendwa sana. Angalia kwenye Made Familiar utaona maswali yanakuja design hii hii. Sasa let us find this K ndo tujue constant of proportionality ilikuwa nini. Umeambiwa when P was 0.625, yamaanisha mahali pa P hapa nitaweka nini? Nitasema when P was 0.625 itakuwa equals to K over L ilikuwa ngapi? L ilikuwa 4. Kwa hivyo mahali pa L squared hapa nitaweka ngapi? 4 squared, ambayo 4 squared ni ngapi? 16. Nikitaka kufind K hapa nitafanya upande wa huu times 16 na upande wa huku pia times 16. Upande wa huku by 16 by 16 ita cancel, itabaki 2 is equals to K, na upande wa huku itakuwa 0.625 times 16. Wakubaliwa kutumia calculator. 16 times 0.625, jibu ni 10. Kwa hivyo nishajua K ni ngapi? 10. Yamaanisha sasa formula yangu nitasema P is equals to mahali pa K nitaweka 10 alafu divide by L squared. Variables ni hii P na L squared, lakini hii K ndo constant number yangu. Ni kama vile ukiwa wafanya perimeter is equals to pi d. Ile perimeter na diameter zinaweza zikabadilika, lakini pi yabaki vile vile 22 over 7. Ile huwa ndo constant, zile zingine mbili ni variables. Kwa hivyo hapa variables ni P na L. Sasa akakwambia determine P when L is equals to 0.2. Sasa tushapata formula kamili, tuambiwa P is equals to 10 divide by L squared, lakini mahali pa L tumeambiwa nini? Determine P when L is equals to 0.2. Kwa hivyo hapa chini tutaweka 0.2 squared ambayo itakuwa ngapi? P is equals to 10 divide by 0.2 squared ni 0.2 times 0.2 which is 0.04. Ama waweza fanya tu na calculator, 10 divide by 0.2 squared utapata 250. Kwa hivyo jibu itakuwa ni ngapi? 250. Kwa hivyo when L is equals to 0.2, P is equals to 250. Tayari hapo. Ama hapa pia ongeza kufanya 10 divide by 0.04 utapata ile ile 250. So that is how questions kama hizi huwa zinafanywa. Kumbuka ziko nyingi kwenye kitabu chetu KCSE Made Familiar. Fanya kitabu hiki ukimalize, inshallah utaona ni rahisi sana kupiga A. Wale waliokimaliza last year walipiga ma A, na utaona mara wanatengeza video kwenye hii channel yetu ya Safina High School au kwenye channel zao zingine. Asante.